الحمد لله، الحمد لله الذي جعل لنا الحلال والحرام في كتابه العزيز على لسان النبي ورسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، قال الله تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametubainishia mambo yaliyokuwa halali na mambo yaliyokuwa haramu katika kitabu chake kitukufu Qur'ani juu ya ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninashuhudia kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu mmoja pekee, Mwenyezi Mungu ambaye hana sifa ya kuzaa wala kuzaliwa wala kufanana na yeyote na kitu chochote. Na ninashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu, maamrisho aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu tutekeleze na yale makatazo aliyotukataza Mwenyezi Mungu tuyaache. Baada ya hayo, Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani ambayo ni dira ya maisha ya Muislamu itakayempa saada katika maisha mafupi ya duniani na maisha ya milele kesho ya akhera. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, fasda' bima tu'mar wa'rid 'anil mushrikin. Simama utangaze yale ambayo yamefunuliwa kwako na ujiweke mbali na wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna kafainaka almustahzin, hakika sisi tunakutosha kukulinda na wale wenye kufanyia istihzai. Alladhina yaj'aluna ma'a Allah ilaha akhara, wale ambao wanafanya Mwenyezi Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, fasaufa ya'lamun, basi hao watajua hivi karibuni. Kama tulivyosema Ijumaa iliyopita, dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya kwa siri, akiwaambia watu wa karibu, ikiwa jamaa zake, kwa muda wa miaka 3. Lakini ikateremka aya hii ambayo iko katika Surati Hijr aya 94 ikimtaka sasa kudhihirisha utume wake kwa watu waweze kujua kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume sasa akaondoka nyumbani kwake akaenda katika Jabali Safa, akasimama juu ya jabali na akaita makabila yote na akawatangazia kwamba mimi mnafahamu sifa yangu na wasifa wangu mnanijua. Wakasema tunakufahamu wewe ni mkweli mwaminifu. Akasema nikiwaambia, je, kuna jeshi linakuja kuvamia hapa mtaamini? Wakasema tutaamini kwa sababu wewe ni mkweli mwaminifu. Kwa hiyo Mtume sama akasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema vile tu, Abi Lahabi akaunganisha maneno akasema, hakika umelaaniwa we mtoto, tulikuwa tunakupa heshima, sasa hutapata heshima tena kwetu. Kwa hiyo akamwambia ondokeni, muacheni huyu mpuuzi. Ndipo ikateremka Suratul Lahabi, Mwenyezi Mungu akimwapiza Abu Lahabi. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abi Lahabi naye amekwisha kuangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haitamfaa yeye mali yake wala vile ambavyo amechuma. Sayasla naran dhata rahabi, utaingia katika moto ambao una miale mikali sana. Wa mraatu hammalat alhatab, na mke wake ambaye anabeba kuni, na kwamba mke wake alikuwa anachukua miba, mizigo ya miba anabeba anaweka katika njia ambayo anapita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mambo yote hayo hakuacha, alifezeka sana, akarudi nyumbani kwa huzuni kwamba mimi nilitegemea wanavyonifahamu kwamba watanikubali kwa urahisi, lakini ikawa kinyume chake. Kwa hiyo akaendelea kutokana na kudhihirisha utume wake, basi akaanza kupata wafuasi, lakini sasa alipojulikana, basi nao watu wakamjua kwamba amejitangaza. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanamkubali nao vile vile wakaanza kuweza kuadhibiwa na Makureishi kwa kule kukubali kwa Uislamu. Miongoni mwa wale ambao waliadhibiwa, kwa sababu ni dini hii ni dini ya watu wote, kwamba yeye wamarsalnaka ila nasi kafa, hatukutuma isipokuwa kwa watu wote. Basi miongoni mwa waliomkubali ni watumwa. Kwa hiyo miongoni mwa mtumwa ambaye alimkubali ni Bilali, Sayyidina Bilali alimkubali Bwana Mtume sasa baada ya kujidhihirishia utume wake. Kwa hiyo baada ya kumkubali yule ambaye alikuwa anamiliki kwamba ni mtumwa wake, basi akawa anampa adhabu kali sana.
Miongoni mwa adhabu alizoadhibiwa Bilali ni kwamba alikuwa anafungwa kamba miguuni, mikononi na shingoni, alafu wanachukuliwa watoto wanamburuza katika barabara za mitaa. Alafu vile vile anashindishwa na njaa siku nzima na usiku mzima hapewi chakula, na siku ya pili analazwa chali, alafu anawekewa jiwe juu ya kifua chake na anaambiwa utaendelea, je, utavumilia mateso haya au unaachana na hii dini ambayo ameileta Muhammad? Yeye akawa anajibu anaambia ahadun ahadun ahadu, bi maana Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo wakaendelea kuwatesa namna hiyo wale waliomkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha dawa yake, alikuwa akiambia watu, akaambia ya ayuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihun, enyi watu semeni kwamba hakuna ambaye anapasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja ili mpate kufaulu. Na wao wakimjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwarekodi, na wakamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Hivi wewe Muhammadi, waungu wote sisi tuna miungu ya sanamu 360 iko Al-Kaaba, lakini haitufai kitu chochote. Wewe unafanya miungu yote kwamba ni Mungu mmoja, basi ni jambo la ajabu. Kwa wakawa Mtume sana anasema ya nasu kula la tuflihun, yani watu semeni kwamba hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye ameumba mbingu saba, ardhi saba na vyote vilivyomo, na yeye ndiye ambaye ni Rabbul Alamin. Yeye ndiye ambaye ameviumba viumbe vyote na ambaye anaviruzuku na ambaye ndo anageuza hali zao mbalimbali, nao wakimshangaa kwamba ajaala al-alihatan ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, anajalia waungu wote kwamba awe Mungu mmoja, jambo hili ni la ajabu. Kwa Mtume sasa akaendelea na dawa yake mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta nusura yake. Barakallahu li wa lakum bi Qur'ani adhim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah maratan thania. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninajihusia mimi mwenyewe pamoja na kukuhusieni kwa mara nyingine tena, kama tulivyosema tuko katika mwezi ya Rabiul Awwal, mwezi ambao wanahistoria wanatuambia ndio mwezi aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio mwezi ambao alifariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu ametuambia tumfate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wanasema vipi tutamfata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kumfahamu? Kwa hiyo tunapitia baadhi ya vitu ili kufahamu harakati ambazo alizopitia kwamba yeye ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Makureishi baada ya kuona kwamba hali inakuwa mbaya, watu wanazidi kuingia kwenye Uislamu, wakaona kwamba watu wanafarikiana, baba na mama na ndugu wanafarikiana kutokana na wengine kukubali Uislamu na wengine kutokubali. Kwa hiyo wakaona watesa wale wanamfuata Bwana Mtume Sallam. Walivyoona kwamba yale mateso hayasaidii, basi wakaunda jopo la watu kwenda kwa Bwana Mtume sallam ili kuweza kumuuliza vitu gani atakubali ili aachane na hiyo jambo ambalo yeye Bwana Mtume sallam analilingania kwamba hakuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, ili akikubali basi awe salama yeye pamoja na wale ambao wanamfuata Bwana Mtume sallam. Kwa moja katika jambo ambalo walimwambia kwamba wewe Bwana Mtume sallam unasema kwamba hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hili jambo ni la ajabu. Sasa tunakuambia kama unafanya haya ya kutangaza Mwenyezi Mungu mmoja ndio anayepaswa kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine, unayafanya haya kwa ajili ya kutafuta mali, tuambie kiasi gani cha mali unataka ili tuchange sisi wote tukuweze kukupatia hiyo mali iweze kuachana na jambo hili ili uweze kuishi salama wewe pamoja na wale ambao wanakufuata. Kwa hiyo sharti ya kwanza namwambia ukikubali ili mali, kama ni unafanya kwa ajili ya mali, basi sisi tutachanga, lakini jambo uweze kuliacha. Na jambo la pili wakamwambia, kama wewe unataka labda kwamba uwe ni mfalme juu yetu, kwamba unafanya hivi unatafuta ufalme, basi sisi tutakutawarisha wewe utakuwa mfalme juu yetu, lakini uache ili jambo la kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja anapaswa kuabudiwa. Na vile vile wakasema jambo la tatu, au kama wewe unataka ushekhe, yani uongozi, basi sisi tutakufanya uwe kiongozi wetu, lakini achana na hii dawa ambayo unaifanya kwamba Mwenyezi Mungu mmoja anastahili kuabudiwa, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala kuzaliwa, hakuna Mungu mwingine. Au kama vile vile unataka labda mwanamke mzuri kutoka ukoo wote, basi we chagua mwanamke yote kutoka ukoo mwingine, lakini achana na jambo hili. Na vile vile jambo la tano akamwambia, au kama Au kama umesibiwa na una ugonjwa umesibiwa na jini, basi tukutafutie mganga aweze kukutibia jambo hili. Mtume sasa akasema, yote hayo mimi sihusikani nayo, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufikishieni dini ya haki, dini ambayo itakupeni saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume sasa aliendelea kuwalingania watu kwa muda alipokuwa Maka, hakutelemshiwa amri ya swala wala funga wala zaka. Alikuwa akiwajenga watu kwamba wamkubali Mwenyezi Mungu ni mmoja, wakatae wakanushe miungu mingine yote ambayo inaabudiwa. Na jambo hili wanazuoni wanasema ndio jambo ambalo ni lazima kwanza kuweza kulinganiwa mtu katika wale ambao wanafuata manhaji ya Rasul ya Mtume Sam katika kulingania, basi waweze kuwalingania watu kwenye kumwabudu, kumpokesha Mwenyezi Mungu katika ibada na kuwakataza watu kuweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alifanya namna hii kwa muda wa miaka 13 alipokuwa Maka akiwalingania watu, ya ayuha nasu kulu la ilaha tuflihun, akayapata yote yalompata, lakini Mtume sasa hakuacha kuweza kulingania. Lakini alipoona mateso yamezidi, basi akaona wale ambao maswahaba ambao kidogo ni madhaifu, akawaamrisha kwamba waweze kuondoka, waweze kwenda Ethiopia, kuna mfalme ambaye ni mwadilifu, ili waweze kupeleka mbele Uislamu wao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi walladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru al-'azima yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.